Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kurudi kwa Kristo kumekaribia sana. Anasema yuko mlangoni anabisha. Wakati mwingine tunapotazama kawaida tunaona kawaida, lakini ukiangalia mambo yanatokea kule Mashariki ya Kati. Si mmesikia jamani? Jinsi Mashariki ya Kati nchi ya Iran imejipanga kuishambulia nini jamani? Israel. Lakini ukiangalia kiufunuo, ukisoma kitabu cha Ezekiel, ni unabii unatimia. Na kwetu ni ishara kwamba kurudi kwa Kristo Masihi kulinyakua kanisa kumekaribia sana. Mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu aliyekuja hapa, hebu anapofundisha mtumishi huyu wa Mungu, zingatia yale mafundisho yawe sehemu ya maisha yako ya utendaji wa kiroho. Maana mimi naamini kwamba Mungu anamleta mtumishi huyu kuliandaa kanisa lake. Kabla mjakaa watumishi wa Mungu, kwa heshima na utukufu nipate kumuita mtumishi wa Mungu Absalom. Karibu mtumishi wa Mungu, utuhudumie. Makofi kwa Bwana.
Mungu Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa jioni ya leo, majira mazuri ya kusikiliza neno lako. Najua ya kwamba upendeleo wa kipekee umeuachilia kwetu katika juma hili, tusikiapo tukapate kuelewa na tukayapokee na kuyakubali mambo uliyotukusudia. Neema yako ikafunuliwe kwa ukubwa, kila sikiaye akapate kuwa na uwezo wa kuyapokea na kuyaishi maneno yako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi tuseme amen. Basi unaweza kukaa pale. Mungu akubariki kila mmoja pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema shalom. Amen. Hadi jioni nyingine nzuri. Haleluya. Jana tulianza na kama tulivyotangulia kusema kwenye kitabu cha Mathayo, kama neno letu la thimu ya mkutano, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haya ndio maneno ya thimu ya mkutano huu mwaka 2026. Ninaliona ni chaguo zuri la andiko linalotusaidia kujua moyo wa Mungu kwa ajili yetu. Tunaona lile alilo nalo kwa ajili ya yule anayekuja kwake sio baya, bali ni jema. Na kwa kuwa ni jema, ameliandika kwenye maneno haya kwamba amekusudia kutupa sisi raha na pumziko. Maneno haya mazuri mawili, lakini yana jinsi ya kwenda kuyapokea. Nilisema jana, njia ya kwanza ni kuja kwake kwa njia ya imani. Sema amen, amen. Lakini tukumbuke kwamba imani inakuja kwa kusikia. Tukumbuke ya kwamba imani chanzo chake ni kwa kusikia. Sasa ni hatua ya wewe kusikia inayokusaidia wewe kuingia kwenye imani, kumpata Yesu. Hapo ndipo panapoleta pumziko kutoka katika dhambi. Pumziko kutoka katika dhambi. Maana dhambi ni mzigo usiobebeka. Na kwa asilia dhambi haijawahi kumwachilia mwanadamu mpaka Yesu alipokuja. Nakumbuka mwaka jana nilisema hapa, na ni mwaka jana, ni mara ya mwisho nilipokuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mafundisho ya ile wiki niliyokuwa hapa, baada ya sisi kuyaweka kwenye mitandao, sikujua mafundisho yale yalikuwa ni ya muhimu sana. Yalisikilizwa na mamilioni ya watu. Kwa hiyo inawezekana usione wewe hapa kile kinachozungumzwa, lakini kuna mtu atakayefuatilia kwenye mitandao. Na niliona comments zao, nilishangazwa. Ni mamilioni. Kuna wakati mwingine nilihubiri Arusha kwenye huduma ya NLC pale Arusha, na ule ujumbe upoenda kwenye mitandao nao ukachukuliwa na watu wengine wakaweka kwenye mitandao yao ya kijamii. Mmoja katika mtu aliyewahi kutuma kwenye mitandao yake, nilipoona waliomsikiliza, waliofuatilia, nilishangaa ni ujumbe uliosikilizwa na zaidi ya watu milioni 27. Na hao ni wengi sana ukiwapa madhabahu moja wakasikiliza. Sasa na mimi nataka uchukulie serious hapa. Wale 27 milioni, watu 50,000 walio comment, kila mmoja alisema haya mafundisho ni first time wanayasikiliza. Hebu uwe makini hapa, kisiwe ni kisima chenye maji ambayo huwezi kunywa. Hebu Mungu akupe na wewe kunywa katika hichi. Kuna faida, maelfu kwa maelfu watafaidika, na wewe ni mmojawapo umekusudiwa kufaidika. Kwa hiyo sitamani tumalize wiki hii na bado uko kwenye eneo lenye matatizo na umeshindwa kutoka. Nataka utoke. Nataka uhame kwenye maeneo vita vyako vimekuwepo kila wakati. Sema amen. Ninazungumzaga hivi, lakini atakayenielewa atahama, ataenda kwenye ulimwengu mwingine. Magumu atayasikia, lakini hayatampata. Kuna vita, nikisema magumu, kuna vita vinavyoweza kupitia nyumbani kwako alafu ukakosa mlango wa kutokea, au kwenye eneo lako la afya ukakosa njia ya kutokea, hata eneo la uchumi likaingia tu jaribu la ajabu likakupelekea moja kwa moja usiinuke tena. Sasa somo hili nimelisemea kwamba ni muhimu, nimelishangaa kwamba lipo, limekusudiwa na Mungu kuwepo katika mji wa Tanga. Linazungumza njooni kwangu, Yesu mwenyewe. Amen. Sio kwa Absalomu, kwa Yesu, maana na mimi nimekimbilia kule. Sema amen. Lile eneo ninaliangalia kwa makini sana. Linamuita kila mtu anaye kwanza anajitambua kwamba kuna mzigo umeubeba. Unajitambua kuna nira iliyokushika na uwezi ukajifungua. Sasa ukija kwake, yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondoa mzigo. Yeye ndiyo pekee anaweza kaiondoa ile nira. Sema amen, amen. Alafu yeye mwenyewe ndiye anaweza akakupa kilicho cha kukupa wewe pumziko. Pumziko ni eneo la kusema raha. Tulisoma kwenye Wagalatia kwamba Waisraeli walisikiliza mahubiri, maneno walioyasikia hayakuchanganyikana na imani. Kwa hiyo ile habari ya pumziko walikosa, hawakuingia kwenye hiyo raha. Na tatizo ni kwa sababu maneno yale hayakuchanganya na imani. Sasa leo mimi natamani nikusaidie kwenye imani. Sema amen, amen. Na hiyo imani kwa kusikia itakuingiza ndani ya hiyo sabato, ndani ya hiyo pumziko. Sema amen, amen. Sio Jumamosi, lakini utaingia kwenye sabato kweli. Utaingia mahali mishale ya muovu ya kirushwa hayatafika kwenye malango ya nyumba yako.
Kila kitu kitakachotamkwa katika milango ya kuzimu haitakufikia, hawatakukaribia, hawatagusa hata unywele wa kichwa chako, hawataingia hata kwenye eneo la harufu yako ya perfume uliojipulizia wakaijua ni aina gani. Hawataweza kusense wewe ndio umepita, maana sio wewe unayeishi bali ni Kristo anayeishi. Kwa hiyo hawatakujua ni wewe au sio wewe. Utafika mahali hata maadui zako kukutafuta kwenye eneo lolote, liwe la kiroho au la kimwili, hawatakuweza. Piga kelele, sema amen. Wana wa Mungu sema amen. Ninajua madhaifu ya sisi wahubiri, tunajua kuchukuliana na matatizo na tumeyaruhusu matatizo kuyaita ni sehemu ya maisha. Tumeyakubali, tumeyapokea na tumeyahubiri kwa Wakristo kwamba katika hayo mapito Mungu atakutokea, Mungu atakutendea na utakwenda kuinuka na hautayaona hayo matatizo. Lakini tumewafundisha hivyo na watu wakapokea. Sasa wakipokea, jinsi ya kutoka inakuwa ni ngumu. Tunaanza kuombea watu. Mimi ni mhubiri wa tofauti. Sina maneno ya kukuingiza kwenye majaribu. Sina maneno ya kukubali upite katika moto. Sina maneno ya kukubali wewe upite katika hatua za mahangaiko, uje uzeeke ndio ufanikiwe, na ujana wote wa raha haujaona mafanikio. Mimi ukinipa pesa sasa hivi na uzee huu, sijui tena maana ya kula raha. Raha iko wapi? Raha iko ujanani. Ukishakuwa mzee wewe ngojea kufa. Maana hata nikikupa gari nzuri hauijui maana yake. Kwa nini? Kwa sababu ile roho ya mashindano hauna. Mimi ninayo ujanani, nina roho ya kutaka yule anione. Tunaelewana? Ujanani nataka nijenge nyumba nzuri na wale watu wanione. Uzeeni ikishafika wewe ni kumshukuru Mungu, nimepata watoto, nimeokoka, naenda mbinguni. Hamna ingine. Hivi niulize, kuna wazee hapa wanaendaga kuogelea hata hapo baharini? George anaendaga? Haleluya. Miaka ya ujana wangu mimi nilikuwa nakuja Tanga kuogelea. Nilikuwa naenda Zanzibar kuogelea. Sasa hivi ukiniambia nikaogelee pale, naanza kuhisi wajukuu wangu nitawaona kweli nikitazama hapa. Kwa hiyo ile speed ya maisha, ile mbio, Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hivi ukimpa mtu mzee gari la milioni 400, anaona umechezea hela. Anaona huna akili nyingine mpaka unanunua gari hii unanipa mimi nipeleke wapi? Lakini ukimchukua kijana wangu yule sasa hivi akili yake ni gari namba ya milioni 400, 700. Sasa huwezi kumzuia asile raha. Amen. Mwambie mwenzako raha. Alafu ukikosa raha hii kwenye ujana, hata ukipata uzeeni hauwezi enjoy vizuri. Si nimeona maisha ya uzeeni? Hello. Sema amen, amen. Maandiko yanasema mambo yote ni ubatili. Ikifika uzeeni kila kitu ni nini? Kila kitu ni ubatili. Mzee anarizika tu akipata chakula chake, amelala vizuri, anajua watoto wake Dar es Salaam wanakula, wanaishi, amerizika. Sisi wengine vijana vijana tuna moto, tuna mbio, tunahitaji maisha. Amen. Geukia jirani yako mwambie utapata maisha, utapata, lakini ndani ya Yesu. Sasa ndani ya Yesu iko hivi. Haleluya. Yesu hawezi akakuondoa duniani. Hawezi akasababisha kifo kwako, kwa sababu anataka akupe raha kwanza. Kwa hiyo anahakikisha mpaka unazeeka Lazima kitu fulani, japo umejichelewesha, sio yeye amekuchelewesha. Mungu hawezi kumchelewesha mtu mafanikio. Kwanza sio tabia yake. Mungu nia yake kila mmoja afanikiwe. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema lazima nifanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yangu kama roho yangu inavyofanikiwa. Ndio maandiko yameandika hivyo. Amen. Kwa hiyo ni Mungu anataka ule vizuri, ulale vizuri, maisha ya nyumba yako yawe mazuri, maisha ya watoto wako yawe mazuri. Ndio hasa mwili wa Yesu kupigwa. Jamani, mwili wa Yesu kupigwa ni kwa sababu ya huo maisha ya huo mwili. Mnanisikia wapendwa, eh? Yaani Yesu hapigwi, Yesu havuliwi nguo, Yesu hadharauliwi kwenye mwili ili nikifika mbinguni nisidharauliwe. Mbinguni hauna atakaye nidharau. Maana culture ya dharau iko duniani. Mbinguni hakuna madharau. Si sawa sawa, eh? Kwa hiyo kila kitu ni hapa duniani. Mkono wake ulishikiliwa kwenye msalaba. Msumari kabisa uliingia kwenye mkono. Damu ilitiririka kwenye vidole hivi vya mikono. Kila kitu kilichokuwa kwenye mwili wake kilishikana na damu. Mikono damu, kichwani taji ya miiba damu, nyayo za miguu damu. Maumivu hayo yana mahusiano makubwa na mwili wako. Yana mahusiano na wewe kuanzia kichwa mpaka nyayo. Sema amen, amen. Ikiwa kuna mahusiano ya alama za damu zilipotokea katika mwili, hii ni kumaanisha kuna malipo alimlipia mtu kuanzia maisha yake kichwani mpaka kwenye nyayo. Hii ni kutamani huyo mtu asiteseke. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema sintateseka. Wakati mwanadamu ameingia kwenye dhambi, Adamu na mkewe wakafukuzwa kwenye shamba lile, kwenye bustani, maneno ya laana yalitoka kwenye kinywa kwa sababu ya dhambi. Adam hakuwa na sababu ya kutamkiwa laana. Dhambi iliyokuja ndani yake ndiyo iliyotamkiwa laana. Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu hana mpango wa kukutamkia wewe laana, lakini kile kilichoingia ndani ya mwili, kilichoingia ndani ya nafsi, kilichoingia ndani ya roho ndicho chenye kutamkiwa. Kilichoshikana na mwili wako na nafsi yako na roho yako, kilipotamkiwa kile kitu kikaleta maumivu kwako, kwa sababu kimeshikana na dhambi. Dhambi ikiondoka, hamna maneno ya Mungu mabaya kwako, maana kile kinachoshikia laana kimeondoka. Kile kishikio cha laana ni dhambi. Tunaelewana eh? Dhambi ikishaondolewa, kishikio cha laana hamna. Wangapi wananielewa hiyo lugha? Nisikilize tu kwa makini. Ndio maana alimwambia yule mtu, au jana tulisoma Zaburi ile ya 100 na ngapi, inasema akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako na kukomboa uhai wako. Anazungumza dhambi ikiondolewa, kishikio kingine cha magonjwa na laana na umaskini navyo vinapotea. Yani hakuna mahali umaskini utaweza shika maisha yako. Ndio maana Yesu anaposema njoo nitakupumzisha, anajua kwenye eneo lipi ambapo mahangaiko yako yanapotokea. Amen. Mahali ambapo adui ana nafasi ya kuchezea maisha yako ni kwenye ile eneo la dhambi. Sasa ukimkimbilia Yesu, sema amen, amen, ndipo mahali anasema huhukumiwi, bali unatoka mautini unaingia. Ukimkimbilia Yesu kwenye imani, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Maandiko yaliyozungumza nyuma ya kuhusu kosa na dhambi na uovu yanatembea na wewe kama hukumu, yanakupiga, yanakutesa, unaenda mahali ambapo hutaki. Sasa tumempata Yesu, amesema amen. Hebu nyanyua mkono juu, sema nimempata Yesu, nimepata msamaha wa dhambi.
Sema nimepata msamaha wa dhambi na mateso ya mwili hayatabakia juu yangu tena. Sema huu ni uhakika, mwili huu hautabeba magonjwa, hautabeba laana, hautabeba aina yoyote ya umaskini. Sema tangu sasa mwili huu ni hekalu la Mungu, na atakayeharibu mwili huu sasa ataharibiwa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ninajua mkishaona msamaha wa dhambi, naomba muone, uone msamaha wa dhambi. Sema amen, amen. Mkishauona, hebu sema nauona msamaha wangu. Jamani, msamaha wa dhambi ni kwenye eneo umeingia kwa Yesu kwa imani, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na msamaha ukatamkwa pale Calvary, ukazungumzwa wakati damu inatoka. Sema amen. Ukazungumzwa wakati kichwani kunavuja damu, ukazungumzwa msamaha wakati maumivu ya kupigwa mjeledi nayo damu inatoka, maumivu kwenye mikono damu inatoka, maumivu kwenye ubavu damu inatoka, maumivu kila upande wa mwili wake. Ulipozungumzwa msamaha, kila eneo la maisha yako ya kwenye mwili ulipata msamaha. Kila eneo. Adamu anaondoka kwenye bustani, anaondoka kwenye raha. Adamu anaenda kwenye nchi ambayo kwa hiyo ameambiwa ndipo ulipotokea na kwenye hiyo nchi utarudia. Na Adamu anaondoka kwenye nchi iliyokuwa nzuri, ndani yake kulikuwa hakuna kifo ambacho kitazika mwili wake. Tunaenda sawa eh? Hakutakuwa na kaburi ndani ya bustani ile. Atakutana na kaburi nje ya bustani. Atakutana na maziko nje ya bustani. Ndani ya bustani hapakuruhusiwa kuwepo na mauti ya kuzika mtu. Kwa hiyo huko nje akaambiwa utakutana na miba na michongoma itakayoota kwa sababu yako, nao utatafuta kwa jasho na utakula kwa jasho, hata siku utakaporudia hiyo nchi ambayo kwa hiyo umetolewa. Kwa jasho na nchi itapigwa kwa sababu yako. Adam hakustahili hayo. Tunaenda sawa eh? Maneno hayo yalishikana na dhambi, hayakushikana na mtu, lakini dhambi ilishikana na mtu. Amen. Naomba nieleweshe hiyo science vizuri, mnielewe. Dhambi iliposhikana na mtu, basi laana ikashikana na huyo mtu kwa sababu ya hiyo dhambi. Kwa hiyo dhambi ikiondoka, hiyo laana nayo inafanya nini? Inaondoka. Haleluya. Hebu nyanyua mkono, sema imeondoka laana. Sema kwa sauti tena, laana haipo juu yangu. Mimi naamini ninazungumza na waliomwamini Yesu hapa. Sema amen, amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, laana haina mlango katika mwili huu, kuanzia kichwa mpaka nyayo, nimebarikiwa kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa naomba nikutoe kwenye mashaka yenu, na nikifaidika tu mtu mmoja akanielewa hapa, atakuwa testimony, atakuwa ni ushuhuda mkubwa. Sema amen, amen. Kumbuka maisha magumu yalimwanza mwanadamu kwenye dhambi. Akiwa kwenye bustani alikuwa hana maisha magumu, lakini alikuwa anafanya kazi. Sawa sawa eh? Aliambiwa iangalie na kuitunza bustani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayejishughulisha na anachoifanya humo hakupungukiwa. Alipotoka kwenye bustani, hata akifanya kazi itakuwa ni ya kumtesa, maana nchi nayo inazaa miiba. Miiba ni masumbufu, miiba ni mahangaiko. Sawa sawa, watu wa Mungu, miiba ni mateso. Yaani jinsi ya kutafuta, jinsi ya kupata mpaka kutumia ni mateso. Sasa mwanadamu akayajua mateso. Ndio maana anakuja Yesu na wito wa kwanza, mkija huku sasa kwangu, mahangaiko na masumbufu na mateso Hayatakuwepo kwako, utapumzika. Haleluya. Mnanielewa hii lugha eh? Sema lazima nipumzike. Kwa hiyo eneo la mahangaiko na masumbufu ni eneo lililokuwa kwenye eneo la dhambi. Miiba sio hiyo ya mti. Mungu anazungumza kibinadamu ili tupate kumwelewa katika mambo ya rohoni. Anazungumzia vitu vya rohoni kwa mfano wa vitu vya mwilini. Amen. Kwa hiyo akitumia neno miiba, akitumia habari ya neno nyoka, anazungumza na wewe kwenye picha unaona nini, ili akuonyeshe kitu cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akizungumza miiba, anazungumzia mahangaiko, masumbufu, mateso ya utafutaji wa maisha, mateso ya jinsi ya kula na kunywa, mateso jinsi ya kulea watoto na kuwalea na kuwakuza, mateso jinsi ya kuweza kuishi na namna gani kwenye ndoa, maisha na mapito magumu ya ndoa. Anakuonyeshea hayo ndiyo masumbufu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Hayo ndiyo mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye maandiko. Sijui kama niko na watu watakaonielewa. Kitabu cha Mathayo sura ya 6. Haleluya. Mpe Yesu basi makofi mazuri kabisa. Sura ya 6 mstari wa 25 anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maana anasema maisha yenu je, maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Naam, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni, je, si zaidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke. Anakuja kwenye eneo lile, nataka niwapumzishe. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa maana anasema hayo yote mataifa wasiomwamini Yesu, mataifa uyatafuta, maana yake uyasumbukia, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwenye mazidisho ndo mapumziko. Basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, maana Mungu alishayapanga ya kesho, yatosha kwa siku maovu yake. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Neno la masumbufu na mahangaiko ya maisha ndiyo yametupelekea wengine hatuenjoy maisha ya Ukristo. Tumekosa kuona furaha ya Ukristo. Mapito yanayotupitia ya maisha, uchumi ukishapigika, uchumi ukishaondoka mkononi, unapita kwenye eneo ambalo Ni la aibu na fedhea na kudharaulika. Kila mtu hapendi kuaibika. Hakuna anayependa kudharaulika. Kwa kila mmoja atajitafutia njia atoke kwenye umaskini ili asiaibike. Hakuna anayetaka watoto wake wawe ombaomba barabarani. Hakuna mtu anapenda hayo. Hakuna mtu anayependa kuyaona maisha ya kulala kwenye nyumba ya kupanga na unafika mahali mwisho wa mwezi huna uwezo wa kulipa. Si ni sawa sawa jamani? Alafu unasukumwa, unatolewa nje, unaambiwa umeshindwa kulipa, toka kwenye nyumba yangu. Hakuna anayependa hayo. Kwa kila mtu huhangaika. Watu wa Mungu ni sawa eh? Kila mmoja anahangaika apate riziki. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta sio tatizo, lakini inapokuja kutafuta pasipo Mungu inakuwa ni mahangaiko. Pasipo Kristo utajikuta kutafutaji wako hauna connection na pesa, hauna connection na Mungu. Maana dhambi ikiondolewa, haleluya, maana yake laana imeondolewa. Sema amen. Dhambi ikiondolewa, masumbufu yanaondolewa. Sasa kama dhambi inaonekana, adui yako asiyekupenda hata akitamka maneno tu ya mdomo bila kwenda kwa mganga, mabaya yatakupata. Si mnajua jamani, kuna watu ambao hawana haja ya kwenda kwa mganga, mdomo tu, mdomo wake tu unakufukuza kazi, mdomo wake tu unaachika kwa mume wako, na hajaenda kwa mganga, anakuambia nitakushughulikia, tuone kama utaolewa, na kweli hauolewi. Sasa unaweza ukalaaniwa hata na ndege wa angani, maana ndani ya mwili wako hakuna alama ya damu iliyokomboa sehemu ya viungo vya mwili wako. Unajua tunaposhiriki mkate wa meza ya Bwana, Biblia inasema tu akaumega au akauvunja. Amen. Alafu akawagawia, akawaambia kuleni nyote. Lile neno kuumega ni kukushirikisha ujue magumu aliyopitia Yesu. Amen. Maumivu aliyopitia Yesu kwa ajili yako. Ukitambua mkononi mwake kuna alama ya maumivu, hautaumia kwenye kazi ya mikono yako. Hautanyang'anywa uchumi wako mkononi. Hautanyang'anywa kipawa chako cha kazi. Hautanyang'anywa kipawa chako cha utajiri. Sema amen. Kwa sababu nina damu ya agano imenilipia mimi. Yale maumivu yakaenda mkononi mwake ili kazi zozote nitakazoshika kwa mikono zifanikiwe. Sasa nataka uingie kwenye eneo sio la kuhangaika, bali uingie kwenye eneo la kustarehe. Ukishika kazi, ukishika biashara, ukishika mapato yoyote, yasiende kwenye eneo la kuharibika. Sema amen. Hebu iangalie mikono yako, sema mikono yangu hii ina alama ya agano katika damu yake, ili mapato yangu yasipungue bali yaongezeke, na yalete furaha na yalete matumaini hata kwa vizazi vyangu vijavyo. Piga mikono hiyo makofi mazuri. Katika ulimwengu wa roho kuna watu hawamuhitaji Yesu, wako katika ulimwengu wa roho. Mnanisikia eh? Wako mwilini, lakini at the same time Wanaenda kugain power kwenye ulimwengu wa roho. Wakishika tu jina lako wakaliandika kwenye karatasi na kwa kalamu nyeusi, wakikuandika usilale, hautalala usingizi. Wakachukua hiyo karatasi wakaigongomelea kwenye mti mahali, vichomi vitakufuata mwili mzima, kwa sababu amekuandika kwenye karatasi akakusemea vichomi vikushike usipate unafuu. Yuko mtu Arusha alinitafuta kwa simu katika kufanya kazi kwake, akaniambia nimefanya kazi kwa Wahindi, bahati nzuri nimefanikiwa nikanunua malori. Alikuwa na masemitrela haya, maisha yakawa mazuri. Baadaye akaamua sasa nimekuwa tajiri, acha niache kazi nifanye kazi yangu mwenyewe. Lakini Wahindi wakamuita tena baadaye, wakamwambia usiache, tutakuongezea na pesa. Wakampa mshahara mkubwa sana. Yule bwana akawashawishika, akarudi, akakaa na Wahindi. Aliporudi kwa Wahindi wakampeleka kwenye kikao cha Freemason, lakini hawakumwambia tunakupeleka kwenye kikao. Wakaenda tu kama dereva wao. Akajikuta kumbe ameenda kwenye mkutano wa Freemason wa mkoa. Akawaambia Wahindi, huu ni mkutano wa Freemason? Akasema ndio. So unaona watu hawa wote unawajua Arusha, hawa wote ni member. Sasa nimekuleta na wewe ujiunge. Akasema mimi kujiunga Freemason siwezi. Sitataka hata siku moja. Hawakubishana naye, wakamwambia tu lakini umekuwa tajiri, lazima ujiunge huku. Sasa sijiunge, siwezi. Walipotoka nje wakatembelea shimo lililokuwa limechimbwa ambalo halijafunikwa, na yule kijana naye akaenda akachungulia ndani ya shimo kama wale Wahindi wanavyokuwa wanaangalia. Akajihisi akichungulia kitu kama kimetoka ndani yake kikaangukia shimoni. Alishtuka tu, lakini hakujua ni nini. Akupita muda akaanza kuona magari yake yanapata ajali, magari yakaisha. Akafika mahali pa madeni, analima shamba avuni, madeni yakaongezeka mpaka akawa maskini. Yuko kwenye duka anafanya kazi. Sasa akili yake, kwa sababu ni Mkristo, yule Mkristo aliwahi kwendaga kanisani alipokuwa mtoto, kwa hiyo hajui mambo ya ibada, hajui kanisa tena ni nini, hajui chochote. Akamtafuta ndugu yake aliyoko Kigoma, akamwambia niangalilie watu huko wanaojua kuchunguza mambo ya watu, maana mambo yangu sio mazuri. Yule ndugu kule naye ni Mkristo huyo huyo, anaitwa Yakobo, jina zuri, lakini ni mwenda hajui kanisa ni nini. Akatembea kule kwa waganga, waganga wakamwambia huyo aliyekushughulikia, waganga wanasema ndugu yako ameshughulikiwa na mtu ambaye hamna mtu anaweza akamsaidia, hakuna. Kwa hiyo wataalamu huko Kigoma wakashindwa. Huyu ndugu akaenda Tanga. Watanga wakamwangalia wakamwambia hamna mtu anaweza akakusaidia, lakini tuna mmoja yuko Morogoro, tunamfahamu sisi, yuko Morogoro, labda uende kwake, huyo atakusaidia. Akaenda Morogoro. Morogoro kule yule bwana akamwangalia naye, ambaye waganga wengine wanasema huyo ni kiboko. Alipomwangalia akamwambia, ndugu, masuala yako ni mazito, hamna mtu anaweza akakusaidia hapa, hamna mganga yoyote. Fanya hivi, wewe si ni Mkristo wewe? Akasema ndio. Basi nenda kwa huyo Yesu, huyo Yesu ndio pekee anaweza akakushughulikia hichi kitu kilichokupata. Akamwambia, ndugu yangu, mimi sijawahi kwenda kanisani tangu kuzaliwa, nilikuta wazazi tu walikuwa Wakristo, lakini sijui kanisa mimi. Unajua, unaweza kuwa Mkristo, wazazi ni walevi, wazazi hawajui mambo ya kanisa, na wewe mtoto hujui kanisa. Akaanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii kuangalia nani wanahubiri kwenye mitandao. Akakutana na message za kwangu, akaanza kunisikiliza. Anasema alinisikiliza kama miezi mitatu, hajawahi kunipigia, ananisikiliza. Vile ninavyokuambia, kama wewe nyanyua mkono sema mimi nimebarikiwa, na yeye anasikiliza kwenye simu na ananyanyua mkono huko alipo, anatamka yale maneno anayozungumza kwenye mitandao. Anasema kitu cha ajabu, duka la wale Wahindi Likaanza kufilisika. Yeye mambo yake bado hajakaa vizuri, lakini duka linafanya nini? Linafilisika. Wahindi na wao wakakosa kuelewa ni nini kinachowapiga. Wakajua kwamba kuna kitu kizito zaidi ya wao wanachokitumainia. Wakapiga simu kwa mtu wao India. Yule mtu akaambiwa yuko Mombasa. Sema Mombasa hapa ndio nitaenda. Na yule akamwambia ukitaka kuja mimi nimeshafanya booking ya ndege kuondoka na niko na watu wengi, kwa lazima niondoke, utachelewa. Akasema ninawahi. Yule bwana akaondosha, akaambiwa huyo unayemuishi unayekaa naye dukani niandikie jina lake, alafu njoo na jina lake kamili. Kwa hiyo Wahindi wakatoka Arusha wanaenda Mombasa. Wakiwa njiani, yule aliyekuwa amechukua jina la yule bwana kwenye koti akaona hewa inakuwa ndogo kwenye gari, akashindwa kupumua. Wakasimamisha gari, pumzi inaisha, mtoto anamsaidia baba yake, haiwezekani. Baba akafa. Hawajafika Taboda, baba akafa. Kitendo cha baba kufa, yule kijana akapiga simu haraka Mombasa, baba ameshakata roho, tulikuwa njiani tunakuja. Yule jamaa Mombasa akamwambia, hebu angalia hilo jina, piga picha nitumie kwa WhatsApp. Bwana akapiga picha akatuma kwa WhatsApp. Ilipofunguka kule halikusomeka jina la huyu mtu, likasomeka jina la Yesu. Yule mtu kule akasikia kabisa, akamwambia huyu mtu, kama ungelikuja na hili jina mkafika hapa, mimi ndio nilikuwa nakufa. Kwa hiyo ni afadhali ninyi huko mupambane vikwenu, msiniletee kisirani mimi. Na mimi natamani iwe hivi, ufikie mahali adui zako wakishika hata jina lako, jina lako libadilishwe lisiwe jina lako, liwe jina la Yesu mwenyewe. Sema amen. Yaani yoyote anayetaka kukupelekea wewe kuumia, ajue sio wewe unayeishi tena, bali ndiye Kristo anayeishi maishani mwako. Sio wewe tena, bali ni yeye aliyesema pale msalabani, imekwisha, hautaonewa tena, hautapigwa tena. Nyanyua mkono, sema sitaonewa tena. Ongeza sauti kubwa, sema hawatanisubutu. Piga kelele, sema wakijaribu watakufa. Natamani iwe hivyo. Sema amen, amen. Mgeukie jirani yako mwambie wasisubutu tena. Wana wa Mungu, tunaelewana watu wa Mungu? Haiwezekani. Mimi namwangalia Yesu. Tena kuna mtu mmoja anaitwa Mel Gibson, alitengeneza sinema inaitwa The Passion of Christ. Ilivuma sana. Kwanza ilikataliwa na watu wa Hollywood wote. Haikutengenezwa na Hollywood, haikutengenezwa kwenye zile studio kubwa zile za Marekani. Walisema hii sinema hatuhitaji. Kwanza ni mwiko, hatutamani kuiona kwa sababu percentage kubwa ya wale watu ni Freemason. Yule bwana Mel Gibson akaitoa ile sinema kuitengeneza kwenye mikono ya hao watu. Akaenda akaitengeneza underground. Alipoibua hivi, hakuna sinema mimi ilishawahi kunifurahisha kama hiyo. Nilimuona Yesu jinsi alivyochubuliwa mwilini, na mtu mmoja alikuwa akimpiga, alafu kiongozi wake akaanza kumwambia, why are you killing him before time? Kwa nini unampiga mpaka unataka kumuua kabla hujamfikisha msalabani? Yaani nyama zilikuwa zinaachana kwenye mwili wake. Ndivyo unavyoona mishipa ya damu ya mwili wako inavyoenda kuponywa kwenye mwili wako. Hautatembea na mwili wako na maumivu kwenye eneo lolote. Mishipa ya moyo, mishipa ya fahamu, mishipa ya hali yoyote ya mwili wako lazima itembee kwenye afya. Maana ni haki ya mtu aliyemwamini Yesu apumzike, atoke kwenye mahangaiko, atoke kwenye mateso, atoke kwenye aibu. Sema amen. Sikubali aibu. Sikubali mateso haya. Sikubali kuvumilia hayo mambo. Ninayakataa. Na maandiko yanasema mpingeni shetani naye atakimbia. Kupinga maana yake nisisikilize maneno alafu yanayonipandia mimi magumu. Sikubali. Niliwaambia hapa Na nitaendelea kuzungumza. Sikubali mateso ya Ayubu forever. Usinitolee mfano wa kuvumilia kwa Ayubu. Forget it. Sintapokea hayo mahubiri. Ayubu aliteseka kwa upumbavu wake. Mnanisikia nyewe wa Kristo? Mimi usiniingizie jaribu la Ayubu. Si niliwaambia hapa Ayubu aliteseka kwa ajili gani? Nani anakumbuka? Naona mkono mmoja tu, miwili. Ayubu aliteseka kwa ajili hii. Mnanisikiza nyewe wa Kristo? Kwa hiyo msiniletee shida ya Ayubu mimi hapa. Amen. Ayubu ni mmojawapo wa watu Mungu aliyowatazamia waje mbele zake. Mnanisikia eh? Wakaja wengine, Ayubu hayupo. Aliyekaa kwenye kiti cha Ayubu amekaa Ibilisi. Anamuuliza, umetoka wapi huko? Ah, nimetoka kuzunguka zunguka. Umemwona Ayubu? Ndio. Yaani shetani anajua Ayubu alipo, lakini mbinguni kule kwa wana wa Mungu anapokusanyika na Mungu hayupo Ayubu. Kukutanika hivi ni muhimu. Piga kelele, sema amen. Ukiona wenzako wanakuja kukutanika hivi ni muhimu. Kiti chako kisionekane hakipo, umeondoka, hayupo mtu huyu. Mnanisikia watu wa Mungu? Na asili ya pale pale Mungu akaanza, hakushughulika na wale wana wa Mungu waliokuja, hata hakuongea na wao. Alianza kuongea, nenda huko sasa, tafuta Ayubu, nyang'anya mali zake zote, mumfilisi kabisa, fanyeni lolote mlifanyalo, uhai wake tu msiuchukue basi. Ayubu duniani huku yuko wapi? Kajenga madhabahu nyumbani kwake. Mnanisikiza nyinyi watu wa Mungu? Kajenga madhabahu, anatoa sadaka nyumbani kwake, anawatakasa watoto wake nyumbani kwake, lakini pamoja na wengine hakai. Na maandiko yanasema ni vizuri tuwe wawili au, na kwa kuwa tukiwa wawili au watatu yeye yupo. Kwa maana mkikutanika wawili watatu kwa jina lake yupo. Sasa Mungu akaona Ayubu hayupo na wenzake, yuko vikwake kwa sababu ametajirika, amekuwa na mali. Na ndio maana nawaambiaga matajiri, mujihadhari, sio vizuri kujitenga na ibada. Kimbilieni kwenye ibada na mazoea mliokuwa nayo kabla mjapata mali. Nendeni kwenye fellowship, msijifanye mko busy. Maana siku unapata tatizo la figo utaanza kuwatafuta watumishi. Halo. Geukia jirani yako mwambie usiwe kama Ayubu. Usimdharau wana fellowship wenzako. Mnanisikiliza eh? Kwa sababu wewe una mali. Kama ulikuwa unaimba nenda kaimbe, kama ulikuwa muombaji nenda kaombe, kama ulikuwa ni mhubiri nenda kahubiri. Usiache kwa sababu una magorofa katikati ya mji utadharaulika. Sahau. Piga kelele, sema amen. Kuna mtu mmoja akaniambia hata Mwigulu Nchemba ni mwanakwaya mpaka leo. Nikasema hiyo poa kabisa. Yaani pamoja na kwamba ni kiongozi, lakini anaweza kaa yuko kwenye kwaya yake Jumapili. Safi kabisa. Sema amen, amen. Wewe huna hata hela, alafu unajifanya unayo na kati hauna. Unajitenga na wana fellowship. Utakapopata shida utashangaa. Tunaelewana watu wa Mungu? Pamoja na kwamba ni tajiri, nenda tu kamtake Mungu. Shuka tu, nenda kutana na wenzako kwenye huduma kama zamani. Usijifanye uko busy sana. Mungu namba moja. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Piga kelele, sema amen. Nataka ulione pumziko. Maandiko yanasema hivi, maana yeye Mungu anajua kwamba mnahitaji ya maisha hayo. Sema amen, amen. Mungu anajua, na Mungu anasema waachieni mataifa wahangaike. Tunaenda sawa eh? Waacheni, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Wewe ingia kwenye ufalme. Sema amen, amen. Ingia ndani ya Yesu. Kwa lugha nyingine, ukiingia ndani ya Yesu, umeingia ndani mahali ufalme, mtawala yupo. Amen. Na amekaa. Mtawala amekaa. Mtawala maana yake mfalme asiyechaguliwa na watu. Sema amen, amen. Hana mwisho wa ufalme wake, anatawala milele, amekaa kwenye kiti, anatawala. Ikiwa mfalme anatawala, na wewe anakuingiza kwenye ufalme. Sema amen, amen. Akikuingiza kwenye ufalme, anakupa na wewe mahali pa kukaa ndani ya ufalme wake. Akikupa mahali pa kukaa, maana yake amekupa pumziko. Sema amen, amen. Mnanisikiliza hii lugha eh? Hebu sema nimeketishwa pamoja naye. Roho juu sana kuliko ufalme wote. Sema tena, juu sana kuliko mamlaka yote. Ni maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo. Ikifika hapo umeketishwa, maana yake umeingia mahali pa kustarehe. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema nimeketi pamoja naye. Fungua neno hilo la Waefeso sura ya kwanza. Waefeso 1 mstari wa 17, 18 kuendelea. Waefeso 1:17 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, akamweka katika mkono wake, akakaa, anasema katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala sio ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ukamilifu ndio mwili wake, ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu akafufuka, sema amen. Piga kelele, sema akafufuka, akaketi mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Chukua hiyo ndugu zangu, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukisema ulimwengu wa roho, unapazungumzia mahali pa kutawalia dunia. Naenda sawa eh? Watu wa Mungu mnanisikiliza hii lugha eh? Sijui kama muda wangu unatosha. Uko hivi, katika ulimwengu wa roho ni mahali pekee panapotawala duniani. Sikiliza vizuri, nitakusaidia. Paulo anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Si sawa sawa eh? Anaangusha ngome, lakini anavisemea kwenye Efeso 6 kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa eh? Wewe unachofanya ni kushindana na anayetawala katika ulimwengu wa roho. Yule anayetawala kwenye ulimwengu wa roho akipata nafasi maishani mwako, chochote huku chini katika mwili utashindwa kukipeleka unavyotaka. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna connection kubwa sana na mwili wako. Amen. Ngoja nikuonyeshe. Ukisoma Daniel 12 ukianza mstari wa kwanza kuendelea, na ukisoma kitabu cha Danieli utagundua kuna wakati fulani Danieli alikuwa kwenye maombi ya kufunga. Tunaenda sawa eh? Lakini alicheleweshwa kuona majibu kwa siku 21. Nakumbuka hiyo story. Yuko kwenye kufunga siku 21, lakini Kabla hata zile siku 21, malaika Gabriel alishatumwa apeleke majibu kwa Daniel. Akiwa anakuja na majibu, akazuiliwa na mkuu wa anga katika ulimwengu wa roho, akazuiliwa na mfalme wa Uajemi, na mfalme wa Uajemi. Tunaelewana hiyo lugha eh? Hakuzuiliwa na mfalme aliyoko kwenye mwili huku, hapana. Alizuiliwa na mfalme ambaye yuko kwenye ulimwengu wa roho hapo. Tunaenda sawa? Baada ya kuzuiliwa siku 21, Mikaeli malaika mwingine ikabidi aende kumsaidia Gabriel. Akati anaenda akamwondoa Gabriel kwenye aliposhikiwa, akapambana na yule aliyekuwa mkuu wa Uajemi katika ulimwengu wa roho. Amen. Ndipo Gabriel alipoweza kwenda kupeleka majibu, akamwambia nilizuiliwa hapa na mkuu wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi alinizuia. Mfalme wa Uajemi katika ulimwengu wa roho alikuwa ni kiumbe kingine, sio huyu mwenye mwili hapa chini. Wana wa Mungu, mnanisikia? Sasa mimi na wewe, inawezekana kwenye mwili kuna anayetawala hapo juu, wewe huko chini unasota. Mambo yako hayaendi, majibu yako hayaendi, kwa sababu wewe hauna mtu wa kukutetea hapo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akaona nikimbakisha Gabriel kuja kuleta majibu, Gabriel hana uwezo wa kupambana na huyu jamaa. Yesu akaja, sema amen amen. Akaingia katika mwili, akavaa mwili wa kwangu, akavaa mwili wako, akaenda msalabani. Biblia inasema alipoenda msalabani, alienda mautini. Kwa sababu hiyo Biblia inasema watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye akashiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo akaenda kwenye mauti, akamfuata yule anayetawala kwenye ulimwengu wangu wa roho, akamharibu. Sema amen amen. Alipomharibu akakuchukua wewe sasa. Sura ya pili ya Waefeso, alipofufuka Yesu. Sema amen. Sura ya pili inasema hivi, haleluya. Anasema mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa tumefufuliwa pamoja na Yesu, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Neno kuketishwa ni kustarehe, ni kutawala. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wangu wa roho hakuna kiumbe atakayesimama mbele yangu, hakuna atakayeshindana na mimi, hakuna atakayefungua mdomo kwa njia ya bundi, popo au viumbe vinavyoruka au vinavyotambaa au vilivyoko baharini. Vyovyote watakavyokuja, niko katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo, nimeketishwa. Unajua Mungu alipomaliza kazi siku ya sita, akamaliza kumuumba mwanaume na mwanamke, Mungu, Biblia inasema na siku ya saba Mungu akastarehe. Mungu akastarehe, Mungu akapumzika. Haleluya. Mungu akaketi kwenye kiti, hafanyi tena shughuli, kazi yake imeisha. Na wewe vivyo hivyo, anatamani utoke kwenye mahangaiko uende kwenye kustarehe, uketi pamoja naye, utawale pamoja naye, juu sana kuliko ufalme na mamlaka na nguvu na uwezo na usultani. Piga makofi kwa mazuri kwa Yesu. Haleluya. Natamani aliyoko hapa, wakati wowote ukitembea uko rohoni, umeketi pamoja na Kristo. Unalala uko rohoni, umelala pamoja na Kristo kwenye kiti cha enzi, umeketi pamoja naye. Sema kwa sauti amen. Hebu piga kelele, sema hakuna atakayenikaribia kwa maovu, magonjwa au umasikini. Kwa damu ya Yesu nimeshawashinda hawa. Amen. Piga makofi amen. Kwa hiyo tumefufuka pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sahihi, anayeweza kuyafanya maisha yako kuwa mazuri ni wewe mwenyewe. Hebu sema ni mimi mwenyewe. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa natamka baraka zangu zianze kuonekana katika mwili Kila baraka za uchumi katika nyumba yangu hapataingia umasikini tena, hapataingia magonjwa tena. Ninaamuru, maana nimeketi katika kiti cha Yesu, ndani yake Yesu, na yaamuru magonjwa yote, naamuru laana zote na nguvu za uchawi zikapate kuharibika sasa. Naongea kama mtawala, nimetolewa taabuni, niko katika mamlaka ndani yake Kristo, kwa jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri, haleluya. Sasa sijajua kwa nini saa nzima inaisha. Kuna kidogo nikimalizie, mtaniruhusu dakika 5 tu, mnipe 5, only 5 minutes. Sema amen, amen. Mwangalie jirani yako, mwambie dakika 5 zinatosha. Nataka nikupe andiko lingine moja. Mnakubaliana na mimi? Fungua Wakolosai 2. Hii mambo ya kuoneonewa iishe. Sema amen, amen. Mtu yoyote atakayefungua kinywa kinyume na wewe, kinyume tu na wewe, kinyume, yani kinyume na wewe, maana yake niseme hivi. Haleluya. Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Sio kila mtu anayefungua mdomo kinyume na wewe ni mtu mbaya. Wengine ni wivu tu wa kibinadamu. Lakini kinyume na wewe ni kwamba anayeenda kutumia ulimwengu wa giza. Tunaelewana eh? Anayetaka kutumia ulimwengu wa kipepo akukwekea vikwazo, huyo mtu ndio nataka udili naye. Lakini hao waambeambea waacha wafungue mdomo, maana wanakupublish. Tunaelewana eh? Tunaenda vizuri. Hao wanao kusema sema, oh wewe anajivuna vuna kwa sababu nywele zake zimekaa kama za Abshalom, hao achana nao. Hao achana nao. Sema amen, amen. Lakini kuna yule kabisa anataka kuchukua jina lako. Kama yule huyo mtu tusimpe hatua za kutoka nyumbani kwake. Tusimruhusu amke kitandani. Akiwa na mpango wa kuamka asubuhi aende kwa mganga, alale hapo hapo, asiamke tena. Piga kelele, sema asiamke tena. Jamani, hatuwezi kukaa kwenye kiti cha ufalme namna hii, alafu mtu anasafiri kabisa anaenda mahali mpaka kule kule Lushoto kwa Mkarumazira akupelekee jina lako usiolewe. Unampa kabisa na anapanda na gari anaenda kabisa, unamruhusu kabisa. Hapana. Ah, wapi, haendi. Magari yote yatamkataa, na akipanda atagongwa kwenye gari aishie huko. Barabara akipita atagongwa hata na bajaji atakwisha. Yaani nitamletea kizunguzungu huko mahali, hatafika kwa mganga kwa ajili ya kunitesa. Atakufa yeye na mwenyewe. Haleluya. Maana mmekuwa Wakristo kila siku naota ndoto, naota nafukuzwa, naota nakaliwa na mtu, naota. Wewe unaota. Aje aoteshe leo hiyo ndoto. Nakwambia hivi, kabla hajaja kuja kitandani kwako, nataka nikwambie hivi, asubuhi hataiona. Hataliona ili jua, ninalifunga ili jua, halitalionekana. Macho yake hayataona mwanga asubuhi. Piga kelele, sema amen. Lazima muingie mahali Yesu anasema mkapumzike, muone raha. Mnanyanyasika mpaka ndoto. Jamani, kitanda umenunua wewe, nyumba umepanga au umejenga, alafu eti unalala unakimbizwa, unakimbizwa. Na huyu anayekukimbiza amekaa nje anakuangalia asubuhi unavotoka, anacheka na kusalimia. Sikiliza, kama ni jirani yako leo ni mwisho wake. Kama ni ndugu yako ni mwisho wake. Kama ni mtoto wa mjomba na shangazi ni mwisho wake. Hakika hataona Jumamosi ijayo. Sema amen. Nyie mnasemaga sasa mtumishi, Biblia imesema penda adui. Mimi nawapenda adui. Lakini kuna adui na maadui. Tunaelewana eh? Huyu anaenendea kwa mganga sio adui wa kumpenda. Biblia inasema yoyote atakayeharibu mwili wako. Ah, kumbe mnajua eh? Atakayeharibu mwili wako. Sasa atakayemharibu ni nani? Huyu aliyeandika ataharibiwa. Kwa hiyo namwachia Mungu aanze kuharibu. Na Mungu akianza kuharibu, maana yake kinywa changu kimesema lazima Mungu aseme.
Anatumia neno. Yeremia, unaona nini? Naona ufito wa mlonzi. Yam, Yeremia umeona vyema, maana na mimi naliangalia neno langu nilitimize. Analiangalia hapa. Silogwi. Halo? Ni wapi iliandikwa nifunge? Dakika 5 nimemaliza. 5 minutes imebaki, imeisha. Nitoe ile andiko tu, Wakolosai 2. Soma basi Wakolosai 2 mstari wa 9 na wa 10. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Sema amen. Sema katika Yesu utimilifu wa Mungu wote unakaa katika mwili. Sema katika mwili. Sema na mimi ninao mwili. Sema tena kwa jinsi ya kimwili. Niko mwilini na Mungu anakaa ndani yangu. Tunaenda sawa eh? Wangapi wanakubaliana Mungu anakaa ndani yetu? Yes, Biblia inasema hivi, angalieni miili yenu ni hekalu la nani? La Mungu, na mtu atakayeharibu huo mwili ataharibiwa. Mstari wa 10, na ninyi mmetimilika. Sasa sio yeye, mimi sasa nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Ndani ya Kristo nimetimilika na mimi, ambaye katika Kristo yeye ndio mwenye enzi yote na mamlaka katika maisha yangu. Hakuna mtu mwingine ana hiyo mamlaka. Ndani yangu ni Yesu, na yoyote anayejaribu kuja kinyume na mimi kwa jinsi ya kimwili, kuna huyo ambaye nimetimilika katika yeye aliye na mamlaka yote. Hawezi mwacha huyo adui akatembea mbele yako, hawezi mwacha anayekutesa akaendelea kukutesa, hawezi mwacha yule mchawi anayekuja na bundi pale juu ya nyumba yako, hawezi mwacha yule anayekuja kama nyao akatembea kwenye dari lako, na wewe unaamka asubuhi na maumivu na magonjwa. Haitatokea. Atakayejaribu kuanzia leo, natangaza lazima pumziko la nyumba yako lionekane. Hautaonewa tena katika jina la Yesu. Hautaonewa na watoto wako. Sema amen. Haleluya. Jamani, Ukristo uko hapa. Ukristo sio mapito. Ukristo sio nini? Hebu nisome Mithali 3:17. Mimi sikubaliani na Ukristo huo wa mapito. Piteni wengine, mimi sikupiti. Yesu alipita kwa ajili yangu. Nianze mstari wa 16. 16 nasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Yesu huyo. Maana yake hauna kufa. Eti unakufa haraka? Hamna, sema hamna. Na utajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Sema amen. Huwezi ukakosa mali. Sema amen. Mstari wa 17, njia zake ni njia za kupendeza sana. Mapito yake ya hiyo njia za Yesu unapoenda kwake, na mapito yake yote ni amani. Naomba usiteseke duniani. Haleluya. Hebu sema naona siku nyingi maishani mwangu. Ongeza tena sauti, sema naona wingi wa siku, maisha ya utajiri na heshima katika mikono yake ya kuume na kushoto. Ongeza tena sauti, sema naona. Ongeza sauti, njia zangu katika Yesu ni njia za kupendeza sana, na mapito yangu katika Yesu ni mapito ya amani. Piga kelele, ni ya amani. Piga kelele, ni amani. Haleluya, sema amen. Wacha anayetoka hapa jioni ya leo atoke na heshima yake. Toka na afya yako, toka na utajiri wako, toka na wingi wa siku katika mikono yake, toka na heshima na nyumba yako, toka na njia zako zimebarikiwa, toka na mapito yako ni ya amani. Toka wewe na watoto wako mkaone raha. Tembea pamoja naye ukijidai, sema amen. Aibu haitakuwepo kwako. Nakwambia kweli, aibu, aibu, fedheha, dharau, matusi, sahau. Kila aliyekudharau tutakutana naye kwenye kikao. Halo? Tunaelewana eh? Unajua kuna kikao cha familia, msiba au harusi. Alafu una pledge, unasema Naona kwenye harusi nitachangia mimi. Nitachangia. Unamwambia mweka hazina namba yako ya simu ni ngapi? Alafu anaona milioni 3 zimeingia, alafu anajiuliza anawezaje kutoa milioni 3 huyu? Lakini hawatajua njia zako zinatokea wapi, baraka zako zinatokea wapi, neema yako inatokea wapi. Wao wanajaribu kufunga huku, kumbe Mungu amezifungua za angani, hawawezi kuingia ndani ya ufalme wa rohoni. Wewe umepenya kwenye ulimwengu wa roho, umezikamata baraka zako. Sema amen. Tunaenda sawa? Wanakukuta kwenye kikao tena umechelewa, alafu unauliza samani nimechelewa, mmeshamaliza kikao? Ndio tumeshamaliza, kila mtu ametoa mchango wake laki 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 laki. Mnashangaa jamani, laki wewe laki laki, wewe mtu mzima nani milioni 4. Hii. Hii. Unajua kwenye kikao kijacho watasema hatukai mpaka umefika, na ndipo hapo heshima inapoanza. Naomba hiyo heshima ije kwako, ije kwa watoto wako pia. Piga kelele, sema na watoto wangu wote. Ninawaona watoto wako wanaoenda kuinuka kuanzia sasa. Naona uzao wa watoto wako, naona wajukuu wako. Nyanyua mkono juu, sema amen. Simama kwa miguu yako niombe maombi mafupi kabla tujaenda kutoa matoleo na sadaka. Simama tusema, Bwana Yesu, nimekatishwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho, nikistarehe pamoja na wewe, na adui zangu umewaweka chini ya miguu yangu. Hawatainuka tena, maana umewanyang'anya nguvu zao walizotegemea. Hawana mamlaka tena, wala nguvu, wala silaha, maana silaha zao walizokuwa wakizitegemea umewanyang'anya. Hawana kitu tena, nami nawanyang'anya haki ya kutembea na kunitafuta. Hawataniona wala kulikaribia hema langu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maadui zangu wote hawana mamlaka tena, hawana uwezo tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka sauti zaidi, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa Israeli, asante. Asante kwa neema hii. Watu hawa hawatapita katika mavita na majaribu. Mkono wako umewainua na umewaketisha pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Hawataguswa na adui yoyote, katika jina lako Yesu. Amen. Sema amen.